Swadakta natuma ubuheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika Kurasa dakika chache za kuangazia machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu Jumanne ya hii leo. Tuanze kuangazia Kurasa kwa hili. Mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji nchini Tanzania EWURA leo imetangaza bei mpya elekeza nishati ya mafuta, ambapo nishati hizo hivi sasa zitauzwa chini ya fedha za Tanzania shilingi 2000. Mkurugenzi mkuu wa EWURA Felix Ngamlagosi amesema bei hizo mpya ambazo zitaanza kutumika hapo kesho zinafuatia kushuka kwa bei ya nishati hiyo katika soko la dunia. Aidha, Ngamlagosi amefafanua juu ya uhusiano wa bei katika soko la dunia na zile za wafanyabiashara wa hapa nchini, ambapo amesema kimsingi bei katika soko la ndani zinaonekana miezi miwili baada ya mabadiliko ya bei katika soko la dunia.
Kwa bei zitakazoanza kesho na hasa kwa soko la Dar es Salaam ni kwamba hatutakuwa na mafuta ambayo yako juu ya shilingi 2000. Petroli itashuka kwa shilingi 74 zaidi. Yaani leo kama unanunua Dar es Salaam na mwingine yote ukiwa Mwanza, leo kama unanunua mafuta ya petroli, maana yake ni kwamba wewe ukiwa Mwanza ama Kigoma ama popote pale, kesho kutakuwa na punguzo la shilingi 74 kwa lita moja kwa mwezi huu mmoja tu wa kuingia kesho. Kwa diesel itapungua shilingi 62 kwa lita na mafuta ya taa yatapungua kwa shilingi 54 kwa lita. Kwa hiyo kwa Dar es Salaam maana yake ni kwamba bei itakayokuwa zaidi ya shilingi 1900 ni bei ya mafuta ya petroli peke yake ambayo ni shilingi 1955 kwa lita kuanzia kesho asubuhi. Na diesel itakuwa shilingi 1846 kwa lita kwa Dar es Salaam na mafuta taa yatakuwa shilingi 1833.
Tuendelee na Kurasa. Taasisi inayojishughulisha na ukuzaji wa masomo ya sayansi nchini Tanzania, Young Scientists Tanzania YST, imesema kuwa kukosekana kwa mafunzo ya vitendo kwa wanafunzi wanaosoma masomo ya sayansi katika shule ya sekondari nchini Tanzania ni sababu kubwa ya wanafunzi kufeli masomo ya sayansi ambao wamekuwa wakisoma masomo hayo kwa nadharia pekee. Mkurugenzi wa YST Daktari Gozbert Kamugisha amesema hayo leo wakati akiwatangaza wanafunzi wawili kutoka visiwani Zanzibar ambao usiku huu wanasafiri kwenda nchini Ireland kwa ajili ya mashindano na masomo ya juu ya sayansi kupitia ufadhili wa taasisi ya Karimjee Jivanjee pamoja na ubalozi wa Ireland hapa nchini.
Kama tunavyofahamu wote, tuna tatizo kubwa sana la kutokuwa na wanasayansi wa kutosha hapa nchini, na nchi yetu bila kuwa na wanasayansi hatuwezi kuendelea. Na pa kuwekeza ni kwa hawa wanasayansi wachanga, kwa sababu kama hatunao wanasayansi leo hii, tusitegemee muujiza kwamba watadondoka kutoka mbinguni, bali ni kuwatengeneza hawa wanasayansi wachanga, ndio kesho na kesho kutwa watakuwa mainjinia, watakuwa madaktari, watakuwa wanasayansi mbalimbali.
Sisi napenda leo kulipa hawa zawadi kidogo na certificate ya scholarship na kusema hongera na safari njema.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Shirika la viwango nchini Tanzania TBS leo limeendelea na zoezi la kukamata wafanyabiashara wajihusishe na uingizaji na uuzaji wa nguo za ndani za mitumba ambazo bado zinauzwa kwa wingi licha ya matumizi yake kupigwa marufuku hapa nchini. Akizungumza mara baada ya zoezi hilo ambalo leo limefanyika katika soko la Tandika, afisa viwango wa TBS Bwana Paul Manyilika amewataka Watanzania kujenga tabia ya kununua nguo za ndani mpya na sio zilizotumika ambazo zimebainika kuwa na madhara makubwa kiafya.
Tunajaribu kuwalinda Watanzania kwamba siku zijazo vizazi visije vikaathirika kwa magonjwa ya ngozi na athari zozote ambazo zinaweza kujitokeza kutokana na kuvaa nguo ambazo zimetumika na watu wengine, hususan nguo za ndani, chupi, sidiria, soksi. Kwa kweli hizi zina athari zake. Nguo zile ambazo unazivaa ambazo zinagusana na mwili wako moja kwa moja, hujui mwisho wa siku kutatokea nini. Kwa sababu wengine wanasema kweli zinakuwa sterilized, wanamwagia madawa na nini. Sasa je, unajua athari za madawa ambao wamemwagia hizo nguo?
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha Kurasa, jina langu Steven Mumbi, nikutakia utazamaji murwa wa vipindi bomba kutoka hapa EATV.
Kurasa imedhaminiwa na